Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeunda timu maalum ya kuchunguza uwepo wa machapisho na vitabu ambavyo vinatumika mashuleni vikiwa vinakiuka maadili ili kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo, ikiwemo kuchukua hatua za kisheria kwa wahusika. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wizara hiyo Dr. Francis Michael amesema.
Dosari zenyewe ni hizi dosari za kimaadili ambazo tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Tayari kuna taarifa kwamba kuna vitabu vingi ambavyo havina maadili vinapita, vinatumika mashuleni, na kwa hiyo tumeona ni bora tuwaeleze maafisa elimu wote wa shule ya msingi na sekondari pamoja na wadhibiti ubora wote kwamba wanapopita kufanya kazi za ukaguzi waweze kukagua kwa bayana, kuweza kujua ni vitabu gani, lakini pia hata kwenda paka kwenye maktaba na pia kuwahoji watoto.
Naye afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abdul Maulidi kwa niaba ya katibu mkuu TAMISEMI amesema.
Katika kuimarisha nidhamu ya wanafunzi, sisi kama TAMISEMI ndio watekelezaji wa sera ambayo mwenyewe mwenye sera ndio huyo, sisi watekelezaji, kwamba sisi tumekwenda moja kwa moja kwa watendaji wa mitaa na wenye viti wa mitaa. Hao wenye viti wa mitaa ndio wana wananchi. Kwa hiyo mzazi yule ambaye hapatikani kumlea mtoto wake, tumemkabidhi mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenyekiti na mtendaji wa mtaa ili mzazi huyo apatikane. Unajua.